Bwana Yesu asifiwe. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyetupa neema na kibali kuiona siku nzuri ya Jumatatu. Pambazuko, anza siku na Mungu. Karibu sana kwenye ibada yetu nzuri ya maombi, lakini pia tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyetupa nafasi. Tunaanza leo siku yetu ya Jumatatu na nalileta somo ambalo tutatembea nalo ndani ya wiki hii nzima, na wiki hii tutajifunza somo ambalo linasema kushughulikia madhabahu za miungu ya kifamilia. Kushughulikia madhabahu za miungu ya kifamilia. Napozungumza kushughulikia madhabahu za miungu ya kifamilia, kuna madhabahu ambazo zipo kwenye familia zetu ambazo zinashikilia baraka zetu, zinazuia tusiinuke, zinazuia tusibarikiwe, na hizi ni madhabahu za uharibifu zinazozuia mafanikio kwenye maisha yetu. Kwa sababu ya leo natamani tamke neno kwanza, alafu twende tukaombe. Tukasikilize neno. Twende tukaombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante kwa ajili ya asubuhi ya leo, siku nzuri ya Jumatatu. Asante kwa ajili ya mtumishi wako huyu, e Bwana, ambaye ametenga muda wake kujifunza neno, lakini zaidi kwa ajili ya maombi. Mungu wetu na Baba yetu, nakushukuru kwa ajili ya asubuhi hii. Tazama wakati tuna majira haya Bwana, tunanyenyekea kwako sisi watoto wako na watumishi wako, tunalibariki na kulisifu jina lako. Umetulinda Bwana, umetupigania usiku kucha, umetulinda, umelinda watoto wetu, umelinda familia zetu katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba toba kwa ajili yangu, ninaomba toba kwa ajili ya familia, ninaomba toba kwa ajili ya watoto wangu. Hebu fungua kinywa, mwambie ninaomba toba kwa ajili yangu mimi, ninaomba toba kwa ajili ya watoto wangu, kwa ajili ya familia yangu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Damu yako Bwana inaonena mema, ikanene mema asubuhi ya leo, ikanene mema majira haya. Roho Mtakatifu, karibu utufundishe, utuelekeze, neno lako likatufae, tukapate kusimama katika wewe, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ni katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana, watumishi wa Mungu. Kumbuka tumesema somo tunalotembea nalo kuanzia leo siku ya Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa ni somo ambalo linasema kushughulikia madhabahu za uharibifu zilizopo kwenye maisha yetu, kwenye familia zetu, kwenye ukoo wetu. Kuna watu ambao tumezaliwa kwenye familia ambazo kuna madhabahu za miungu mingine. Yaani kwa lugha nyingine ni watu ambao tunamtumikia Mungu aliye katika Yesu Kristo, ama tunamtumikia Mungu aliye hai, lakini kwenye familia zetu wako watu ambao wanatumikia miungu mingine. Kwa mfano, umezaliwa kwenye familia ambao ndugu zako ni watambikaji, wanaabudu miungu mingine. Sasa leo tutaenda kuomba na kushughulikia hizo madhabahu zinazozuia mafanikio yetu. Nisikilize kidogo mtumishi wa Mungu kabla tujaendelea mbele. Msingi wa somo huko hivi, kuna watu ambao tumeokoka, tunamjua Mungu kweli, lakini miongoni mwa familia zetu wako watu ambao hawamjui Mungu tunayemwabudu. Wako watu ambao ni wapagani, hawataki kabisa habari za kumjua Mungu wetu, na wao wana miungu yao, wanaabudu kwenye madhabahu zingine. Sasa moja ya vitu ambavyo nataka tufundishane kwamba kwenye ulimwengu wa roho, kama wao wanahitaji ile miungu yao, wanaiabudu ile miungu yao, kwetu sisi kuna madhara tunayapata. Nitakufundisha hapa kwenye Biblia na tutapita kwenye maandiko. Sasa kabla tujaenda huko mbele kabisa, nataka tujifunze madhabahu ni nini, kwa sababu huwezi kwenda kukishughulikia kitu ambacho hukijui. Madhabahu ni nini? Madhabahu ni mahali ambapo watu wanakutana na Mungu wao. Madhabahu ni mahali ambapo watu wanakutana na Mungu wao. Hiyo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili pia, ama maana ya pili, madhabahu ni mahali ambapo watu wanaweka agano na Mungu wao. Madhabahu ni mahali ambapo watu wanaweka agano na Mungu wao. Hilo ni jambo la pili. Na jambo la tatu, madhabahu ni mahali ambapo panaunganisha ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho. Madhabahu ni sehemu pekee ama ni mahali ambapo panaunganisha, yani kati ya ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Ni mahali ambapo panaunganisha ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Sasa nisikilize kidogo mtumishi wa Mungu, tunapoenda kutafakari neno hili na tunapoingia kwenye maombi, na litakusaidia. Tunapozungumzia madhabahu, kama nilivyokuambia, ni mahali ambapo watu wanakutana na Mungu wao. Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo sura ile 28, na mimi nitasoma kwa haraka haraka sana. Mwanzo sura ile 28, Mwanzo sura ile 28 ndio msingi wa somo letu, tutatembea ndani ya wiki hii nzima. Mwanzo sura ile ya 28 mstari wa 13. Mwanzo sura ile 28 mstari wa 13. Neno la Mungu linasema hivi: Natazama Bwana akasimama juu yake, akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahim baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nimekupa wewe na uzao wako, na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nao utaenea pande zote za magharibi na mashariki na kaskazini na kusini, na katika wewe na katika uzao wako na jamaa zote za dunia watabarikiwa. Sasa ukiendelea mbele utasoma kwa muda wako, ni habari ambayo inamhusu mtumishi wa Mungu anaitwa Yakobo.
Maandiko yanasema Yakobo alikuwa anamkimbia ndugu yake anaitwa Laban wakati imetokea vita kati ya yeye na kaka yake. Maandiko yanasema akawa anakimbia anaenda kwa mjomba wake anaitwa Laban. Maandiko yanasema wakati Yakobo anakimbia njiani akafika mahali fulani akaamua kulala. Pale alipolala akakutana akalala kwenye jiwe, akajilaza kichwa chake kwenye jiwe. Maandiko anasema akaona mbingu zimefunguka kwenye lile jiwe, akasikia, akaona malaika wanapanda na kushuka kwenye lile jiwe. Ukifuatilia historia inaonyesha kwenye ule mji ambapo alikuwa amelala kwenye lile jiwe ni mahali ambapo panaitwa Betheli, mahali ambapo baba yake ama babu yake mzee Ibrahim aliwahi kujenga madhabahu pale. Sasa nisikilize kwa makini. Nimekwambia madhabahu ni mahali ambapo watu wanakutana na Mungu wao. Na hapa ambapo Yakobo alikuwa amelala ni mahali ambapo palikuwa na madhabahu ya babu yake mzee Yakobo, mzee Ibrahim. Sasa ukifuatilia vizuri kama nilivyokuambia, tunashughulikia madhabahu za uharibifu za miungu ya kifamilia. Ibrahim alikuwa anamwabudu Mungu katika Yesu Kristo, alikuwa anamwabudu Mungu katika roho na kweli, lakini Yakobo naye alikuwa anamwabudu Mungu katika Yesu Kristo. Ghafla usiku ule Mungu anajitokeza kwa Isaka, kwa Yakobo, anamwambia mimi ni Mungu wa Ibrahim, mimi ni Mungu wa Isaka baba yako. Anazungumza haya maneno. Kwa hiyo tukaja tukaangalia kwamba kumbe, nataka tujifunze kidogo kwamba kumbe madhabahu za miungu ya ukoo zina uwezo wa kukufuatilia hata kama umeokoka. Tuchukulie mfano, huyu mtu angekuwa anaabudu miungu mingine, yani babu yake mzee Ibrahim angekuwa anaabudu miungu mingine, tafsiri yake ni kwamba miungu yake ingejitambulisha kwa mjukuu wake ambaye anaitwa Yakobo. Kwa lugha nyingine kwamba madhabahu za ukoo zina uwezo wa kukufuatilia hata kama wewe uko katika Yesu Kristo, usiposimama na kuzikataa. Sio kama mnanielewa watumishi wa Mungu. Sasa naposema tunashughulikia madhabahu za miungu ya ukoo ama madhabahu za miungu ya uharibifu, nilikwambia nikasema madhabahu zozote zilizo kinyume na Mungu wetu zina tabia ya kuzuia Mungu wetu asijitambulishe kwetu. Kwa natamani asubuhi ya leo tunapoingia kwenye haya maombi kushughulikia hizo madhabahu za miungu ya kifamilia, lazima uelewe kwamba kwenye madhabahu yoyote ni mahali ambapo watu wanakutana na Mungu wao. Nisikilize kidogo mtumishi wa Mungu. Yuko mtumishi wa Mungu mwingine ambaye Mungu wa ukoo wao alijitambulisha kwake, anaitwa Isaka. Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya 28, Mwanzo sura ile ya 27, 28 na Mwanzo sura ile ya 35. Utasoma kwa muda wako, kwa sababu ya muda wetu leo nimekwambia Mwanzo sura ile ya 28 ambayo tumesoma, lakini pia Mwanzo sura ile ya 12 na Mwanzo sura ile ya 13 na Mwanzo sura ile ya 37. Nitakupa tu haya maelekezo ya haya maandiko alafu uelewe ninachotaka kusema. Ibrahim mahali popote ambapo Mungu alikuwa anasema naye, alikuwa anamjengea Mungu madhabahu hapo. Alikuwa anaweka agano na huyo Mungu hapo. Mahali popote ukianzia ile sura Mwanzo sura ile ya 12, Ibrahim anapokutana na Mungu wake akamjengea madhabahu. Ile Mwanzo sura ya 12 ule mstari wa 8. Lakini pia Mwanzo sura ile ya 13 mstari ule wa 3, pia Ibrahim alipokutana na Mungu akamjengea madhabahu pia pale. Kwa mahali popote ambapo Mungu alikuwa anajitokeza na kutana na Ibrahim, Ibrahim alikuwa anajenga madhabahu. Ni nini Ibrahim alikuwa anafanya? Kwamba alijua kabisa kwamba Mungu ili aendelee kusema na mimi, lazima nitengeneze mazingira mahali ambapo nitakuwa nasema naye, mahali ambapo nitakuwa naongea naye, mahali ambapo nitakuwa nazungumza naye. Sasa nimekufundisha kwamba kwenye tunaposema kushughulikia madhabahu za uharibifu zilizopo kwenye maisha yetu ama za ukoo wetu, ni somo ambalo linalenga kwamba tutolee mfano. Kwa mfano Ibrahim angejenga madhabahu za miungu mingine, zile madhabahu za miungu mingine zingeenda kwa watoto wao na kujitambulisha kwamba mimi ni Mungu wa Ibrahim baba yako. Kwa mfano, nisikilize kidogo mtumishi wa Mungu. Kwa mfano tumalizie lile andiko kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 6. Kutoka sura ile ya 3 mstari ule wa Kutoka sura ile ya 3 mstari wa 6. Neno la Mungu linasema tena akasema, mimi ni Mungu wa Ibrahim baba yako, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake kwa maana aliogopa. Mungu anajitambulisha kwa Ibrahim, anasema mimi ni Mungu wa Ibrahim. Anajitambulisha kwa Musa, anasema mimi ni Mungu wa Ibrahim, mimi ni Mungu wa Isaka na mimi ni Mungu wa Yakobo. Ukisoma vizuri haya maneno ni maneno ambayo yanamhusu Isaka, yanamhusu Yakobo, yanamhusu Ibrahim. Kwamba kumbe Mungu wa Ibrahim akawa Mungu wa watoto wake ambaye anaitwa Isaka, ambaye anaitwa Yakobo. Kwa tunajifunza kwamba kumbe kwenye ulimwengu wa roho kama mababu zetu walikuwa wanaabudu miungu mingine, ile miungu ina uwezo wa kujitambulisha kwetu kwamba mimi ni Mungu wa fulani na baba fulani. Jamani, haleluya.
Sasa wako watu ambao tunakutana na changamoto leo. Hizi changamoto tunaziuliza zimetoka wapi? Kumbe chanzo ni madhabahu za uharibifu zilizojengwa na mababu zetu. Na ndio maana Mungu anasema kwenye kitabu cha Kutoka sura ile ya 20 mlango ule wa 3, anasema mimi ni Mungu mwenye wivu na wabatiliza wana maovu kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Lakini pia ni Mungu mwenye rehema na rehema elfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Sasa asubuhi ya leo natamani tuende tukaombe. Wewe unayejua kwenye familia yetu, babu yangu mimi alikuwa mganga, babu yangu mimi alikuwa ni mshirikina, babu yangu mimi alikuwa ni mtu wa kutambika. Mwingine anaweza sio babu yako akawa mama yako au baba yako. Ndio nataka tudili na hizo madhabahu za miungu hiyo ya miungu yake ama madhabahu za huyo mganga wake. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka kwenye ulimwengu wa roho, nisikilize kwa makini. Madhabahu, sifa ya madhabahu, haziwezi kukaa madhabahu mbili kwa pamoja. Yaani kwa mfano, mimi ni mchungaji ama mimi nimeokoka, alafu kukawa na madhabahu zingine za miungu mingine, hatuwezi kukaa pamoja. Kwa unaweza ukawa umeokoka, unamjua Mungu sana, lakini kama kwenye familia yenu kuna madhabahu za miungu mingine, uokovu wako hauwezi kuchanua, hauwezi kuinuliwa, Mungu hawezi kusema na wewe. Kwani kwa sababu Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Kwa natamani leo tuombe maombi ya kujidisconnect na kila madhabahu zinazoenda kinyume na Mungu tuliye naye. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maombi nataka tuyaombe asubuhi ya leo, na nitakufundisha jinsi ya kuomba, na Mungu akitupa neema kesho tutaendelea kuangalia sifa za madhabahu. Kesho Mungu akitupa nafasi tutajifunza sifa ya madhabahu. Nimekuambia maana ya madhabahu kwamba madhabahu ni mahali ambapo watu wanakutana na Mungu wao. Kwa mfano kama kule kwenu ukiona babu yako anatambika kule makaburini, njia panda, kwenye miti mikubwa, pale ndo tunaita madhabahu yake. Sasa kuna sifa za madhabahu tutaziangalia kesho Mungu akitupa nafasi. Na kama nilivyosema, jambo la kwanza, madhabahu ni mahali ambapo watu wanakutana na Mungu wao. Jambo la pili nikasema madhabahu ni mahali ambapo watu wanaweka agano na Mungu wao ama miungu yao. Lakini pia nikasema madhabahu ni mahali ambapo watu ni mahali ambapo panaunganisha ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Na haya maandiko nimekuelekeza, nimekuambia kile kitabu cha Kutoka sura ile 28 ukianzia ile aya ya 13 utasoma kwa muda wako, na kile kitabu cha Mwanzo pia ile ukianzia ile sura ya 12 utaona Mungu anazungumza na Ibrahim, lakini anazungumza naye kwenye madhabahu. Na mimi nataka tuombe asubuhi ya leo. Wewe unayenifuatilia mafundisho haya, naposema kushughulikia madhabahu za uharibifu zilizopo kwenye maisha yetu, zilizojengwa kwenye ukoo, na zingine madhabahu zinaweza zikawa zimejengwa hata ofisini kwako, zingine zinaweza zikawa zimejengwa hata kwenye mtaa unaokaa. Na kumbuka, madhabahu za giza zikijengwa eneo lolote haziwezi zikakuruhusu wewe umtumikie Mungu aliye hai. Zinaweza zikaleta magonjwa, zinaleta laana, zinaleta kukataliwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo nataka tuende tukaombe, na mimi naomba nifuatishe maombi haya. Sema: Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru e Bwana kwa ajili ya somo hili. Wewe ni Mungu, umesema kwenye kitabu chako e Bwana cha Mwanzo sura ya 28 tumemwona Yakobo wakati anamkimbia ndugu yake e Bwana Esau, wakati amefika mahali fulani usiku akaamua kulala, akaona pale alipolala, akaona ngazi ya malaika wanapanda na kushuka, akagundua mahali pale ni lango la mbinguni, kama tulivyojifunza e Bwana kwamba kwenye madhabahu yoyote ni mahali ambapo watu wanakutana na Mungu wao, na kwenye madhabahu yoyote ni mahali ambapo watu wanatoa sadaka na wanaweka agano na Mungu wao, na ni mahali ambapo kuna ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili vinakutana. Bwana Yesu, asubuhi ya leo ninasogea kwako, hata kwenye familia e Bwana, yamkini huko nilikozaliwa, huko nilikolelewa, ziko madhabahu za giza zimejengwa. Yamkini babu yangu aliwahi kujiambatanisha na madhabahu za miungu mingine, madhabahu za waganga, madhabahu za uchawi, madhabahu za miungu ya ukoo. Asubuhi ya leo, siku nzuri ya leo e Bwana, ninaomba toba. Nasimama mimi kwa ajili yangu mwenyewe, kwa ajili ya familia yangu, ninaomba toba kwa damu ya Yesu. Ninaomba toba kwa ajili ya babu mzaa baba, kwa damu ya Yesu. Ninaomba toba kwa ajili ya bibi mzaa baba aliyezisababisha zile madhabahu za miungu ya ukoo ziletwe kwenye familia, ziletwe kwenye ukoo. Ninaomba toba leo kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Ninaomba toba leo kwa ajili ya zile madhabahu za kipepo zilizojengwa kwa siri kwenye miungu ya kifamilia, kwa damu ya mwana kondoo. Ninaomba toba. Hebu nena mbele za Bwana, nifuatishe ya maneno, sema: ninaomba toba kwa ajili ya ukoo upande wa baba, kwa ajili ya ukoo upande wa mama, kila madhabahu zilizojengwa kwa siri kwenye ulimwengu wa roho, zinazoleta magonjwa, zinazoleta roho kataliwa, zinazotuwekea mipaka yamkini kwenye Kuna changamoto zinainuka kwa sababu ya hizo madhabahu. Wengine hawaolewi, wengine hatuolewi, pengine hatujengi, pengine zimetuzuilia tusibarikiwe, pengine zimeleta magonjwa, zimeleta changamoto mbalimbali. Tumejifunza leo kwenye kitabu cha Kutoka, pia tumekitazama kile kitabu cha Kutoka sura ile ya 20. Mungu umesema wewe ni Mungu, tena ni Mungu mwenye wivu, unawabatiliza wana maovu kizazi cha kwanza, cha pili na cha tatu cha wakuchukiao. E Baba, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, asubuhi ya leo ninasimama mimi kwa ajili yangu mimi, kwa ajili ya familia yangu, kila madhabahu za kipepo zilizojengwa, madhabahu za uganga zilizojengwa kwa siri, kuanzia sasa mimi, taja jina lako, sema mimi najitenganisha nazo, najitenga nazo kwa jina la Yesu. Achia maisha yangu, hamtanishikilia, nitainuliwa, hamtashikilia uchumi wangu. Enyi madhabahu za ukoo upande wa baba, roho za kutokuolewa, roho za kutokuzaa, roho za kutokujenga, achia maisha yangu. Roho za kukataliwa kazini, achia maisha yangu, achia kibali changu, achia nyota yangu, achia uzao wangu, achia watoto wangu. Hebu omba, mtumishi wa Mungu, omba, jifarakanishe na kila madhabahu zinazofuatilia maisha yako. Nimekufundisha kwamba madhabahu ni mahali ambapo watu wanakutana na Mungu wao, na nimekuambia kwenye madhabahu ndiko mahali ambapo watu wanaweka agano na Mungu wao. Tenga, futa kabisa kila maagano ambayo mababu zako waliyaingia. Wengine waliweka maagano na waganga kwamba sisi tutakutumikia nyinyi miungu ya waganga, tutaendelea kutoa sadaka huko ili mtulinde, mtutetee. Leo maisha tunapigwa na magonjwa, changamoto zinaibuka. Kumbe kwenye ulimwengu wa roho waliweka agano na wamevunja masharti. Ghafla wanapigwa. Kataa kabisa, waambie najifarakanisha na rana za ukoo, waambie najifarakanisha na madhabahu za ukoo kwa jina la Yesu. Wache nikuombee na we omba, ukipata nafasi endelea kuomba na mimi nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninasimama kinyume kabisa na kila madhabahu za ukoo wa mama huyu, madhabahu za ukoo wa baba huyu, madhabahu za ukoo wa kijana huyu, madhabahu za ukoo upande wa mama, upande wa baba yake, upande wa bibi yake, zilizoshikilia maisha yao, zilizokamata mafanikio yao, zinazowatumikisha kwenye ulevi, kwenye uzinzi, kwenye kiburi, kwenye kukataliwa, kwenye madeni. Ninapiga, ninavunja hiyo roho, ninavunja, ninakataa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninamwombea binti huyu wakati una majira haya, pasiwepo na madhabahu ya aina yoyote kwenye ukoo wao itakaomzuilia. Kama ni kuinuka, kainuke, akabarikiwe huyu, akainuliwe huyu. Kama ni kujenga, kama ni kusoma, pasiwepo na mipaka kwa jina la Yesu. Natamka neema, natamka kibali, natamka ulinzi, natamka utiisho, natamka upako wa kutetewa na kupiganiwa, natamka ulinzi wa kimungu juu yao. Mungu akulinde mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana. Nami nataka nikutamkie baraka asubuhi ya leo, lakini pia usiache kuendelea kufuatilia kila siku asubuhi kwenye ibada yetu hii nzuri, kwenye madhabahu yetu hii nzuri, Mapambazuko, anza siku na Mungu. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Kesho tena majira ni haya haya asubuhi, kabla hujaamka jiambatanishe na maombi haya ambayo tunaanza nayo. Kesho tena Jumanne tuko mahali hapa, nami nitamke baraka juu yako. Lakini pia ukiwa na ujumbe wowote, ukiwa na changamoto yote, kuna namba zinapita hapo chini, basi utashare, utatuma message ili tukuombee. Nami nitamke baraka juu yako. Mungu wetu na Baba yetu, nakushukuru sana kwa ajili ya asubuhi ya leo. Ninatamka baraka juu ya mtumishi wako huyu, ukambariki atokapo, ukambariki aingiapo. Wako ambao wanaenda makazini, ukawalinde, ukawatunze, ukawapiganie katika jina lako Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen.